Alaikum wa alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutanisha tena katika uwanja wetu huu ambao huwa tunakutana kila Ramadhani na ikiwa katika tafsiri ya Suratun Nur. Leo tunatokea aya ya 4, maisha baina ya mke na mume, ikitokea mume anamtuhumu mkewe na hana ushahidi wa watu wanne walioshuhudia tukio, inakuwaje? Ndio maelekezo haya na vitabu vya fiqhi vimeweka mlango huu, babu li'ani, katika alfiraq, katika mlango wa ndoa, baada ya kuzungumzia swala mazima ya uchumba, posa na kila kitu kinachofuata, ikiwepo mahari na kufanyika jambo lenyewe la ikidi, kisha maisha ndani ya ndoa. Sheikh wakafuatia mlango wa talaq na malezi, na kisha wakaja mlango wa farka ya khulu, na mwisho akamalizia liani kwa kadiri ambavyo mtunzi atakavyokuwa amepanga, lakini maalumu unakuwepo mlango wa liani, maapizano baina ya mke na mume inapotokea mume anamtuhumu mkewe. Na hii kuna sababu nyingi zinazozungumzwa na kuna riwaya nyingi zinazoeleza asili ya kuteremka kwa aya hizi. Kuna bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa maelekezo ni kwamba mtu anapomtuhumu mwanamke alete mashahidi wanne, mashahidi wanne shuhudia tu.
Sheikh Suleiman usikiki.
Baada ya yule bwana kufahamu kwamba ili umtuhumu mwanamke lazima uwe na vigezo, wapatikane mashahidi wanne, akamwambia ya Rasulullah, vipi mie nikamkuta mke wangu anafanya jambo hili, lazima nilete mashahidi wanne? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema albayinat au haddu alayhi, moja kati ya mawili, ulete ushahidi wapatikane mashahidi wanne, au tutakusimamishia hadi ya kadhi. Maana yake hujaleta mashahidi wanne. Akamwambia ya Rasulullah, katika sura ya namna hiyo. Hii namna ya kwanza. Namna ya pili katika namna zilizopokewa, alikuja mtu mmoja akamwambia ya Rasulullah, kauliza katika sura ya namna hii hii, ya Rasulullah, mtu amemkuta mkewe anafanya jambo hili chafu, hana mashahidi wanne, huyu mtu anakuwa katika mazingira magumu. Insakata, akinyamaza bila kuzungumza, sakata an shay'in adhim, anakuwa amenyamaza kwa jambo zito kabisa. Maana yake atakuwa jambo amelishuhudia chafu na ameshindwa kuchukua hatua zozote au kufanya jambo lolote. Wa intakallama, na akiongea pia atakuwa takallama, na ameongea jambo zito, Ambalo linamsababishia asimamishiwe hadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu kitu. Baada ya kupita
Sheikh Suleimani, usikiki?
Mimi mwenyewe jambo hilo. Sasa nini hukumu yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haddu alayhi albayinatu au haddu alayhi au kama qala rasul. Wewe lete mashahidi wanne au tutakusimamishia hadi. Lazima ulete mashahidi wanne walioshuhudia tukio la namna hii. Hii ni namna nyingine. Namna ya tatu iliyokuwa mashuhuri zaidi ambayo imezungumzwa ni tukio la bwana ambaye alikuja akamtuhumu kabisa mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ikateremka aya hii. Na kwa kuwa yule ni mke wake na mume ana haki kubwa zaidi, tofauti na mtu anapomtuhumu mwanamke tu wa kawaida. Kwa hiyo ikapatikana kidogo mapungufu ya ule ushahidi wa mashahidi wanne wa kuweza kushuhudia tukio hilo. Kwa hiyo maelekezo yakaja katika sura hii, aya hii tunayotoka nayo na inayofuata na inayofuata na inayofuata, kwamba mtu anapomtuhumu mkewe nini anatakiwa afanye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim. Walladhina yarmuna almuhsanat, na wale ambao wanawatuhumu wanawake. Walladhina yarmuna azwajahum, na wale ambao wanawatuhumu wake zao. Walam yakul lahum shuhada, na wao hawakuwa na mashahidi wanne. Illa anfusuhum, ila ni wao wenyewe tu wameshuhudia jambo hilo, wakaamua au wakawatuhumu au kwa namna nyingine, basi wao kwa sababu ni waume kwa wake zao, sio wameachiwa hivi hivi kwamba kile wanachokisema basi kinasikilizwa, kwamba yeye ni mwanamume, ni mume anamtuhumu mkewe, basi jambo limepita, mke asimamishiwe hadi. Hapana, na yeye sasa anatakiwa alete ushahidi, lakini ushahidi sio wa watu wanne, badala yake fashahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah, ushahidi wake ni kutoa viapo vinne. Anaapia mara nne, innahu la minas sadiqin, kwamba yeye ni mkweli. Anachotakiwa kufanya yeye hana mashahidi, lile jambo analo mwenyewe, kama ameliona, kama amesikia, kama vyovyote. Sasa anaamua kumtuhumu mkewe kiasi kwamba sasa maisha ya ndoa tena yameingia hatarini, ndoa imeshakuwa haipo sawa. Basi anachotakiwa yeye ni kuwapa viapo vinne, na viapo hivi sio anajiapia yeye mwenyewe mbele ya kadhi, mbele ya kiongozi. Jambo linapelekwa kwa kiongozi, kadhi anamuapisha huyu bwana, ataapia mara nne kwamba anachosema ni cha kweli. Akishaapia mara nne, kadhi anamsimamisha na kumwambia sasa unaingia katika hatua ngumu zaidi ya kujiapiza, na ndio maana inaitwa al-li'an, hatua ya kujiapiza yeye mwenyewe. Anatakiwa ajiapize kwa sababu anamtuhumu binti ya watu. Kwa tuhuma hizo anazozitoa, basi anatakiwa ajiapize ikiwa anachozungumza sio cha kweli. Na kujiapiza kwake ni kujiombea laana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah amlaani yeye na amweke mbali na rehema zake.
Kwa sababu yeye anavyomtuhumu huyu, maana yake anamsababishia huyu mama asimamishiwe hadi ya kuondolewa uhai wake. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, ikiwa anamsingizia, basi lazima na yeye achukue nafasi yake, na nafasi yake ni kuwekwa mbali na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sio jambo la kwenda wepesi. Kiongozi anamziwia na kumwambia, bwana, sasa umeshatoa ushahidi mara nne, sasa unaingia hatua nyingine ngumu. Hii hatua ni ngumu sana ukiingia, na Mwenyezi Mungu anajua baina yenu ninyi kwamba mmoja ni kweli na mmoja ni mwongo. Allah anajua. Kwa hiyo alkhamisa, na mara ya tano sasa, baada ya viapo vinne na baada ya kiongozi kumwelezea kwamba hatua anayoingia ni ngumu, akiamua kuendelea, basi anatakiwa ajiombee laana kwa kusema anna la'natullahi alayhi, kwamba hakika ya laana ya Allah subhanahu wa ta'ala imthibitikie yeye, zimfikie maapizo ya Allah subhanahu wa ta'ala yote yamfikie yeye, in kana minal kadhibin, ikiwa anaongopa. Maana yake lazima uwe unachozungumza una uhakika nacho, sio cha kuhisia wala sio cha kutengenezewa. Maana katika maisha haya sote tunajua watu wanatengeneza zengwe mipango mpaka ikaelekea kwamba kuonekana kwamba jambo hili ni la kweli, lakini kumbe ni mpango tu uliotengenezwa wa kuwavuruga, kiasi kwamba watu wanatakiwa wawe makini kabisa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatoa maangalizo haya. Kwa hiyo maadamu umeamua wewe kuingia katika jambo hili na kuona kwamba unajihakikishia kwamba ni la kweli, huna wasiwasi, basi unajiombea laana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama unayoyasema ni ya uongo dhidi ya mkeo. Ukishajiapiza hapa, upande wako umekamilika ushahidi, na kwa hiyo hatua zinazofuata atachukuliwa mkeo, na yeye maana yake ni kwamba anastahiki sasa, kwa sababu ushahidi umekamilika. Hawakupatikana mashahidi wanne, lakini ushahidi wa mumewe, wa viapo alivyovitoa na laana aliyojiombea, ushahidi umekamilika. Kwa hali hiyo, yule mama naye anastahiki adhabu. Adhabu yenyewe ni ya kupigwa mawe mpaka kufa, kama tulivyozungumza kwa yule ambaye tayari alishaingia katika ndoa. Lakini je, hana nafasi na yeye? Na yeye nafasi anayo, na yeye nafasi anayo ya kukubali tuhuma zilizotolewa na mumewe au kuzikataa, pamoja na viapo vilivyoapiwa na mumewe, basi yeye anayo nafasi vile vile. Levo hii Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ili mambo yawe sawa, na ndio maana tunasema watu wanapotaka usawa hawawezi kuupata nje ya mafundisho ya yule ambaye aliyewaumba. Yeye ndo anajua, yeye ndo anajua namna gani ambavyo usawa unatakiwa uwe sawa, uadilifu. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameshapanga na mambo yake anayapanga kwa hikma za hali ya juu kabisa. Kwa hiyo sio tu kwamba mume keshatoa ushahidi basi yeye anachukua hatiani basi bana, hakuna namna wewe bana, na yeye nafasi anayo, anayo nafasi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule mwanamama akamwambia, unaingia katika hatua mbaya vile vile baada ya kujiapiza mara nne. Kwa hiyo baada ya ushahidi kukamilika, na yeye mama sasa anastahili adhabu, lakini anayo nafasi, wayadrau anha aladhab, na yeye mwanamama atajitenga, atajinasua kutoka katika adhabu inayostahiki juu ya tuhuma zilizotolewa na mumewe na ushahidi uliotolewa na mumewe wa viapo. Antashhada arbaa shahadati billah, na yeye atoe viapo vinne, na yeye atoe viapo vinne. Mumewe ametoa viapo vinne kwamba yeye ni mkweli juu ya tuhuma anazozitoa kwa mke. Sasa mke atoe viapo vinne vya kusema innahu la minal kadhibin, kwamba mumewe anamsingizia. Atoe viapo vinne. Akitoa viapo vinne, akishatoa viapo vinne, Kadhi anamwambia unaingia katika hatua ngumu mama, na yeye sasa anatakiwa ajiombee machafuko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mumewe anayoyasema ni ya kweli. Kama anambambikia, anachepuka kwa mumewe na anakataa, basi ushahidi uliotolewa na mumewe, basi na yeye ajiombee hasira za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie. Wal khamisa, na kiapo cha tano yule mama atakitoa baada ya kujiapiza mara nne kwamba mumewe amemsingizia, basi anajiombea anna ghadab Allahi alaiha, hasira za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie yeye, in kana min as-sadiqin, kama anachokisema mumewe ni cha kweli. Maana yake ni kwamba tuhuma ziko sahihi, basi yeye katika hali ya kawaida hakubaliani na tuhuma hizo, lakini Allah anajua zaidi. Kwa kuwa hakubaliani na tuhuma hizo na mumewe keshatoa ushahidi yule wa viapo alivyoviapia, basi yeye anamwachia Allah naye kusema, bwana, mimi nakiri kwamba huyu bwana ananisingizia, na ikitokezea kama aliyoyasema ni ya kweli, basi Allah subhanahu wa ta'ala anikasirikie. Kila mmoja anajiombea balaa kubwa kabisa. Kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utampata wapi wewe kwa kukuonea huruma? Kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utampata wapi wewe kwa kukuweka katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala? Viapo hivi vikikamilika, jambo hili la ndoa linakuwa limevunjika, limekamilika bila kutolewa talaka. Ndoa inakuwa imemalizika kwa viapo. Kwa maapizo haya, maana yake basi watu hawa wawili katika maisha yao yote hawatotokea tena kuja kuoana, kwamba bwana, tulimalize tuzungumze, unajua pale binadamu tulitupitikia, hata kama hivi. Hakuna tena. Mkishafanya liani, basi jambo limefungwa, hakuna tena maelewano yoyote. Maelewano ni ya maisha ya kibinadamu tu ya kawaida, na kama mlipata watoto basi mtaangalia namna ya kuwaendesha watoto wenu, lakini tena ninyi kuendelea kuwa pamoja, basi Mtume swalla sallam ndicho alichokifanya, fafarraqa bainahum. Basi tena hii ni moja ya athari ya liani, kwamba farka ya liani ni farka ambayo tena watu hawa hawana kuoana, hakuna kurudiana, hakuna kurejeana, hakuna tena. Basi jambo hili limefungwa kwao, kila mmoja atazame mustakabali wake. Na ikitokezea kwamba mume anamkataa mtoto, anatakiwa aseme hapa katika kiapo. Kiapo hiki tu kilichofanyika katika sura hii ni kiapo cha tuhuma tu za uchafu na maapizano na basi tena kuvunjika kwa ndoa. Lakini kama mtoto hajakataliwa katika kiapo, basi mtoto ataendelea kuwa ni wa baba yule kama ambavyo ilivyokuwa katika ndoa yao. Ikiwa mume hamtaki mtoto, anataka kumkataa, anamkataa katika hii kiapo vile vile. Kwa hiyo atajumuisha kwamba na huyu mtoto sio wa kwangu mie, kwa hiyo lazima nalo lipatikane. Asipotajwa hapa, basi inakuwa hiyo haipo, au ianze katika hatua nyingine. Na ndio maana tunasema ni jambo gumu kabisa, ni jambo gumu kabisa, ni hatua ngumu kabisa, ni hatua ya kuvunja ndoa, tena ni hatua ya kuvunja ndoa permanently, moja kwa moja. Allah subhanahu wa ta'ala sema walaula fadlullahi alaykum, na lau kama si fadla zake Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu, wa rahmatuhu, na rehma zake juu yenu. Wewe umejiombea laana, mwenzio amejiombea hasira za Allah. Mngekuwa katika mazingira magumu sana, lakini wa anna Allaha tawwabun, Allah ni mwenye kukubali toba, tena ni mwenye hikima katika mambo yake. Jambo hili limemalizika baina yenu, lakini baina yenu mmoja ni muongo.
na mmoja anasema. Yule aliye muongo akifanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapa baina yeye na mwenzie pamekwisha, haki zile za kibinadamu zimekamilika, kwa sababu tayari umeshajikamilishia. Lakini wewe uliyekuwa muongo, manake bado una hasira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unasubiria kama wewe mume umemsingizia au wewe mke umefanya hilo jambo chako, basi unasubiriwa kule kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukajirudi, ukaamua kujirudi, nini nafasi yake? Anna Allaha tawwabun hakim. Kwa level ya kibinadamu hapa mshamalizana, na zile laana zitafika kwa anayehusika, au hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala zitafika kwa anayehusika. Lakini kule kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa rehema zake, yule atakayeomba toba juu ya lile ambalo alilofanya, anna Allaha tawwabun hakim. Katika kuonesha kwamba jambo la tuhuma na uvumi katika jamii upo, na watu kutaka kuvuruga ndoa za watu, wavurugaji wapo, wavurugaji wapo. Mtu anakuja kukwambia bwana, mkeo moja mbili tatu hivi na hivi hivi na hivi, achana naye yule bwana, anakuvuruga, anakuharibia, anakuvunjia heshima yako. Au mwingine anaenda kwa mke, bwana mwenzio yuko hivi, anachepuka, anafanya hivi, anafanya hivi, mwambie akuache bwana, wanaume wengine wapo, utaolewa, au wewe mwenyewe utachakarika na hivi na hivi. Wewe unapewa talaka kama ni mke, kwa ushawishi uliopewa, umeenda kupiga na hivi hapa kaliki na hivi, au wewe mume na wewe umepandisha, umeshawishiwa, unaacha. Baada ya siku tatu, baada ya eda kumalizika kama mwanamke au kama mwanamume, baada ya siku ngapi, unaona yule ambaye aliyekwambia achana naye ndio kenda kumuoa yule mwanamke. Sasa unajiuliza, mimi ameniambia yule ni mwache, ana mbili tatu. Sasa mnaanza tena, mnaingia bifu na rafiki yako na mwenzio. Hukuwa makini kwa sababu ya ushawishi na vurugu ambazo watu wanatembea tu katika kuvuruga maisha ya watu kwenye maisha ya ndoa. Yapo ambayo sisi tumeyaona na kuyashuhudia ya kutengenezwa mpaka yakaaminika ya kweli, mpaka pale alipokuja kuonekana kwamba sio ya kweli, na yule mwanamke kwamba mimi nilitengenezwa tu hapa bwana, ili huyo aondolewe hapa, ndio ishi. Mtu keshavunjiwa heshima, keshaonekana si kitu, keshaonekana si chochote miaka kadhaa. Kwa hiyo watu pia waliishambulia nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa mazingira. Maana watu wanaregesha mazingira, mazingira yanaonekana hiyo, nasema hapa mazingira si salama, kwa sababu watu wabaya wanafiki walikuwepo. Tukio hili lilitokea katika mwaka wa 5, na wanafiki pale Madina wanatengeneza kila aina ya mbinu ya kumbomoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumvuruga na kumuonesha si kitu kila nyanja. Sasa ulipopatikana mwanya na ikapatikana fursa, wakaona waitumie hii hii, na kwa bahati mbaya sana na Waislamu wakaogelea, likawa jambo zito mno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lilikuwa jambo zito mno kwa Mtume na lilikuwa jambo zito kwa familia ya Saidina Abu Bakari radhiyallahu anhu, mpaka wale ambao wako chini yao wanawasimamia na kuwaongoza na kuwaelekeza na kuwasaidia na hivi na hivi, wakawa ndo wako mbele, kwa sababu tu ya vurugu za wale ambao wasiowatakia mema, wasioitakia mema nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia kadhia ya Bibi Aisha radhiyallahu anha, na kwa rehema zake na kwa fadhila zake Allah amejalia tunasoma ila qiyami saa, itaendelea kusoma aya hizi. Na ametakaswa Bibi Aisha minas samai, kutoka mbinguni. Ni fahari kubwa kabisa Bibi Aisha. Ufupi wa tukio, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mara nyingine akienda vitani, anaenda na wake zake, anapiga kura, inayetoka ndo anakwenda naye. Katika vita hii ya Bani Mustalaq ikatoka kura ya Bibi Aisha radhiallahu anha, wakaondoka kenda vitani, wanarudi sasa. Utaratibu wanaporudi, Mtume Mtume sallallahu alayhi wasallam anaweka mwangalizi kama kuna chochote huku nyuma au wanajeshi wameacha kama vitu na nini. Unajua kuondoka tena lazima kuna tahadhari lazima zichukuliwe. Kwa hiyo anakuwepo mtu nyuma wa kufuatilia lile jambo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaondoka na msafara wake, wakafika sehemu wakashuka, wakapumzika kidogo, msafara ukaondoka. Wakati msafara unaondoka, Bibi Aisha radhiallahu akajiangalia, akaona kidani chake kimedondoka, hakipo. Akakumbuka kuna sehemu alikwenda kujisaidia, kaweza aende kule labda atakikuta. Akatoka. Hawa kina mama alikuwa anakaa kwenye chombo maalum, haudaj. Yule ambaye anaongoza, yule anayemuongoza anakibeba kile kihaudaji, anakiweka juu ya farasi au ngamia, wanaondoka. Na Bibi Aisha alikuwa mwembamba, hana mwili. Kwa hiyo kiasi kwamba unaweza ukakibeba kile kitu bila kujua kama yeye yupo au hayupo. Kwa Bibi Aisha amekwenda kule, msafara unaondoka, yule aliyekuwa anabeba msafara, Bibi Aisha radhiallahu anha akakibeba kile kihaudaji akakiweka juu akaondoka. Bibi Aisha akaenda kule kwake akaukuta, akirudi msafara umeondoka, hakuna mtu yeyote pale. Kufanya Bibi Aisha akaenda sehemu yake akapumzika pale pale njiani, akapumzika, usingizi ukamchukua. Yule bwana aliyewekwa nyuma na Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuja, akaona na akamuona Bibi Aisha, na hapa kabla ayatul hijab hazijateremka akamuona Bibi Aisha. Alichosema yule bwana hakumsemesha Bibi Aisha, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama waumini ameacha, msafara umeondoka, inakuwaje? Yangetokea majanga yote ingekuwaje? Yule bwana akamuinamisha farasi wake au ngamia, Bibi Aisha akapanda, hawakuongea. Narudi basi, wanafiki watu wawili wanakuja, akaona basi kaanza kuishambulia. Wale walikuwa na lao, mashambulizi yakawa mazito makubwa mno, maneno ya na masahaba wakaingia mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia idhhabu ila ahli, nenda nyumbani kwanza kapumzike kwanza. Na mambo ndo anakwenda hivi. Mtume anafundisha usikurupuke tu wewe na wewe, mwambie nenda nyumbani kidogo kapumzike kwanza. Mtume yuko pale anafanya ushauri na hivi. Allah ndo anaeleza innal ladhina ja'u bil ifk, hakika ya wale walioleta uzushi. Tunachosema al ifki ni uzushi, ni jambo, ni neno baya kabisa kuzungumza. Sisi tunakosa neno katika lugha yetu, lakini al ifki ni jambo, yani ni mtu aliyotengeneza jambo baya kabisa. Usbatun minkum, kikundi miongoni mwenu hao wametengeneza tu. Kama tunavyozungumza, mtu anakuvunjia ndoa, anakuja kuchukua kwamba yule hafai hivi na hivi na hivi na hivi. Miezi mitatu ikipita, basi unasikia sasa bana, wewe si umemshinda bana, wewe mwenyewe umeshindwa bana, umeshindwa kujipanga, umeshindwa kuvumilia maneno, lakini wewe si ndio uliniambia mimi bwana, wewe umeshindwa kutulizana bana. Yeye kule maisha yanakwenda, usikii mgogoro wala nini. Wewe maskini ya Mungu umeshindwa kuweka kichwa chako sawa sawa. Katika maisha ya ndoa ndipo arrijalu qawwamuna ala nisai inaonekana. Usiposimama sawa sawa ni hatari sana. La tahsabuhu sharran lakum, familia ya Sayyidina Abubakar, sifikiri mabaya, sifikiri ubaya huo, bal huwa khairun lakum, na kweli ni khair. Tunasoma habari hizi, anatakaswa Bibi Aisha, ulaika mubarrauna lahum maghfiratun wa rizqun karim, mpaka ila qiyam saa. Si jambo baya. Likulli mri'in minhum, kila mmoja katika hao walioogelea, maktasaba min al-ithm, ana sehemu yake ya kile alichokichuma katika madhambi ya uzushi aliyofanya. Walladhi tawalla kibrahu, na yule ambaye kiburi chake kimemtawalia, kiburi chake amekitawalia, yeye hasikia mpaka ake bwana wewe. Na huyu ni sayyidul munafiqina, yeye ndo akasimama bwana, mimi nilikuwa nasema bwana, kwa uchungu alionao kuona kwamba yeye kukosa nafasi, kwamba tena sio kiongozi pale Madina, basi sema Wapi bwana, mtume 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 kiko wapi sasa? Mbona mkewe anafanya hivi anafanya hivi? Lahum adhabun adhim, wao wana adhabu iliyokuwa yenye kuumiza. Laula idh sami'tum, ninyi waumini, mbona mnaogelea ovyo ovyo? Mkisikia maneno msiongee tu, msijiingize, msijiingize ovyo katika jambo. Laula idh sami'tumuhu, kwa nini waliposikia dhanna almu'minuna walmu'minatu, kwa nini wasifikiri vizuri kwamba, kwa nini wasidhanie namna nyingine? Kwa nini mfikirie ubaya tu? Wewe umewakuta watu, kwa nini uwadhanie vibaya? Unaanza kwenda kuropoka mpaka unapelekea ndoa ikavunjwa, ukawaharibia watu maisha yao, watoto wakapata tabu kwa sababu ya uzushi wako wewe. Msiogelee, ndo tafsiri yake, msiogelee katika mambo msiyoyajua. Waqalu hadha ifkum mubin, na mkasema huu ni uzushi, haiwezekani nyumba ya mtume ikasha, mke wa mtume hawezi. Na wapo ambao waliokuwa katika sura namna hii, lakini wapo ambao kwa bahati mbaya na wao wakajiingiza wakawa wanaogelea katika kuyasema. Laula jau alaihi bi arba'ati shuhada, kwa nini wasilete mashahidi wanne? Fa idh lam yatu bishuhadai, basi kwa kutoleta wale mashahidi, faulaika inda Allahi humul kadhibun, wao ni waongo. Mashahidi katika jambo hili lazima wapatikane. Wewe kama huna ushahidi, hata kama umeona hujapata wengine walioshuhudia hilo jambo, wewe ni muongo, usiongee hilo jambo, usithubutu. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, na lau si fadhila zake Allah na rehema zake kwenu, fi dunya wal akhirah, hapa duniani na akhira, lamassakum, yangewafika ninyi, fima afadtum, kwa yale mliogelea katika jambo hili, adhabun adhim, adhabu iliyokuwa mzito. Lakini kwa rehema zake Allah na neema zake ndio mkapata salama. Hii ni kuonesha ni jambo zito watu kuogelea katika jambo la kuwasingizia, la uvume utakaosikia hivi na hivi, usijiingize na wewe kuyasema. Tulia kimya na wewe useme kwamba huo ni uzushi tu kama unataka kuongea, au vinginevyo unyamaze kimya. Na wakati mwingine mtu anakuletea tu anataka akusikie, alafu yeye anaenda kusema wewe ndo amekusikia, wewe ndo umesema, kumbe yeye ndo kakuletea. Umakini unatakiwa sana, na ndo tunazungumza sisi kwenye simu zetu siku hizi, wewe unapokea afu unafuadi kama nilivyopokea. Wewe ni muongo. Kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami. Umefuadi, wewe ndo umefuadi, hatumuulizi mwingine, wewe ndo utakaye kuuliza. Sio ukasema nimefuadi kama nilivyofuadi. Wewe ndiye uliotuletea, sisi tulikuwa hatujui hii habari. Sasa utatafuta ushahidi utukinaishe juu ya jambo hili ulilotuambia. Kwa hiyo kwa sababu ya muda hapa tutasimamia hapo. Jumatatu kwa tuna darasa Jumatatu tutaendelea aya kufuata katika kawia hii bado kuimaliza. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.